Na mtazamaji, takriban wiki moja tu baada ya bodi ya mazungumzo ya kitaifa kukubaliana juu ya masuala matatu makuu, ikiwa ni pamoja na theluthi mbili ya sheria ya jinsia, taasisi ya ofisi ya kiongozi wa upinzani na ile ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri, kamanda wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua sasa hivi ameibuka tena mtandaoni na kuzua mtafaruku na taarifa ya ujasiri kwa Wakenya. Akiongea kupitia ukurasa wake rasmi wa kijamii wa Twitter, Martha Karua ameshikilia kuwa mpango mkuu wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition bado ni gharama ya kukaa. Pia Karua alikariri kuwa haki katika uchaguzi ni ajenda nyingine ambayo muungano uliweka mbele na kwa hivyo Wakenya wanapaswa kufahamu kinachoendelea. Nikimnukuu juu ya ajenda ilikuwa ni gharama ya maisha na haki ya uchaguzi, aliandika Karua. Tangazo lake linakuja kufuatia habari kwamba wasimamizi wa Azimio la Umoja One Kenya, Wanakenya waliobadilika fupi baada ya msururu wa maandamano wa kuipinga serikali ambayo yalikuwa na mwelekeo wa kuunga mkono gharama ya juu ya ukaaji miongoni mwa mambo mengine makuu. Ikumbukwe kwamba kamati ya kitaifa ya majadiliano ya Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka jana ilifanya kikao chao huko Bomas of Kenya ambapo walifikia makubaliano kuhusu uaminifu wa vyama. Nikirejelea taarifa yake Martha Karua kupitia mtandao wake wa Twitter aliandika, "Top of the agenda was and is cost of living and the electoral justice." Hata hivyo, kambi ya Ruto imekuwa ikipinga hoja ya kukagua mhudumu wa IEBC akisema muda wa uchaguzi umekamilika. Wakiongozwa na katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala, wasimamizi hao walibaini kuwa benchi kuu ilitoa uamuzi wa mwisho kuhusu uchaguzi wa rais wa Agosti mwaka jana. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.